Wiki iliyopita ilikuwa ni siku yangu ya mwisho kufanya kazi katika kampuni mojawapo hapa Marekani. Nimekuwa Marekani kwa muda wa miaka 15 kusoma, kufanya kazi na kufanya maisha. Kwa miaka 5 na miezi kama 9 iliyopita nilikuwa nafanya kazi kwenye NGO moja ya kimataifa kama director wa Afrika. NGO hiyo inafanya kazi katika nchi 19. Mimi nilikuwa ni director wa Afrika, ambao Afrika tuna nchi 5: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Madagascar. Ni kazi ambayo nimeifanya vizuri, namshukuru Mungu. Nimeweza kukutana na watu katika hizo nchi, tumefanya kazi vizuri, tumeonesha mafanikio makubwa sana. Lakini inafika katika kipindi lazima watu waze kufanya evaluation ya maisha yako. Mwaka huu tumeanza, familia yangu ilikuwa inaumwa umwa mara kwa mara, hasa mtoto wangu wa kwanza Benedict na mke wangu wamekuwa na umwa umwa. Sasa ile pale ikanipa mimi muda wa kuanza kujifikiria zaidi jinsi gani ninavyoweza kufanya kazi muda wa kutosha kwenye kampuni ya watu fulani, alafu vile vile inabidi ufanye kazi ya kuhakikisha kwamba familia yako inakuwa stable. Lakini vile vile nikawa kama mnavyofahamu na YouTube channel yangu na mambo mengine, masuala ya consultation nimeweza kufanya. Kwa unajikuta kwamba unakuwa undivided attention, na hasa napokuja swala la familia na kazi. Kwa hiyo nikaamua kwamba niamue kuacha kazi niliyokuwa naifanya kuweza kufocus katika familia yangu, na katika kufocus katika familia yangu, lakini vile vile itanipa muda wa kuweza kufanya kazi katika YouTube channel yangu mwenyewe. Kwa maana hiyo sasa officially nimeanza kuwa full time YouTuber. Najua watu wengi wanaweza kujiuliza kwamba inakuwaje? Na hii nataka kuwapa watu motivation, watu wengineo mbeleni ambao wana ndoto za kuja kuwa YouTubers, content creators full time. Mimi nataka niwe mfano mmoja wenu, kwa sababu hasa Watanzania au Waafrika wengi hatuwaoni ambao ni full time katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo nitakuwa naonesha baadhi ya vitu ninavyovifanya iweze kuwa msaada na changamoto kwako au chachu ya wewe kuweza kufanya baadhi ya mambo. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafanya YouTube full time. Sasa hivi sio kwamba najisifu, bado ni kiasi kidogo cha fedha. Ukifanya unaweza kupata dola 1000, dola 1500 unaweza kuipata kwa mwezi. Lakini nataka nifanye full time kwa kuweza kupost videos 5, videos 10 kwa siku. Nibadilishe aina ya content ninayoifanya, kuweza kufanya interviews nyingi, kuweza kufanya kusafiri sehemu mbalimbali. Kwa hiyo utakuwa na vitu vingi ambavyo navifanya, ambapo naamini kwamba YouTube channel yangu itaweza kukua zaidi, itaweza kunilipa hela zaidi kama full time YouTuber. Lakini vile vile kuna vitu vinginevyo unavyofanya nje ya YouTube ambavyo vinaendana na YouTube ambavyo vinaweza kunisaidia. Kama unafahamu, nimefungua kampuni yangu ambayo inaitwa ni EBM Scholars LLC. LLC inasimama kama Limited Liability Company. Sasa kampuni hiyo inadili na masuala ya consultation. Unamsaidia mtu kupata scholarship, unamsaidia mtu kufanya kutafuta kazi, unamsaidia mtu fursa za kwenda ughaibuni, huyo mtu anakulipa. Kwa hiyo website ya kampuni yangu ni www.ebmscholars.com, na ukienda katika hiyo website utakutana na official email account ambayo ni ebm@ebmscholars.com, na namba ya WhatsApp mle ndani ni WhatsApp ya kazi ni +1 913 687 8922, +1 913 687 8922. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Kwa hiyo ninafanya consultation, lakini nitakuwa nafanya full time YouTube. Kwa hiyo nazidi kuwashawishi watu, nitakuwa nasafiri katika nchi mbalimbali, nitakuja Tanzania, nitaenda Kenya, nitaenda Uganda, nitaenda nchi kadha wa kadha. Nitakuwa nafanya vile vile seminar, free seminar na paid seminar za watu wanaotaka kuwa full time YouTubers, kuwafundisha watu wanaotaka kufanya content online au kuandika vitabu, kufanya vitu mbalimbali, na wenyewe waweze kujua jinsi gani wanavyoweza kutumia online au social media kuweza kupata hela. Tuachane ile kwamba lazima kila wakati ukisoma lazima ukafanye kazi fulani katika mazingira hayo hapo. Mimi mwenyewe nina masters tena ya Marekani katika chuo kikubwa sana University of San Diego with Peace Studies and Conflict Resolution masters, lakini umefanya kazi mpaka kipindi fulani inabidi uanze kufanya mambo yako mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi nimeanza full time kama founder and CEO of the EBM Scholars LLC ambayo imesajiliwa hapa Missouri, Marekani. Karibuni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo.
Toka Missouri, Marekani.